Haleluya.
Kuvaa mitindo ya sasa. Mungu wa watu waliochekwa tokea zamani wamefanana na wazee. Wewe ni Mungu ule wa mtindo wa kale siku zote, uliyetuambia Baba ya kwamba turudi katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu, tunakuabudu wewe Mungu uliyeangikwa kwenye kile kiti cha Warumi, ambaye umeshinda kaburi na msalaba. Wewe ndiye Mungu mtakatifu wa watakatifu, Bwana. Ee Bwana, tumekukusanyikia tena hapa, ikiwa tumeacha majumba yetu na kuacha familia zetu na kuacha mahali tumekaa na shughuli, ni kwa sababu tufanye ushirika na wewe Bwana, ni kwa sababu tuone na sisi tukuone, ni kwa sababu tukutane na ile neema ya wakati wetu, ni kwa sababu shida zetu zijulikane kwa Bwana, ni kwa sababu mizigo yetu tupate pumziko kwa Mwokozi. Oh Bwana, samehe dada yetu mpendwa mahali hapa, samehe ndugu yetu mzuri mahali hapa. Wandugu na wadada wana kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana, utujaze sisi sote neema ile, utujaze Roho Mtakatifu tukuishie Bwana, utujaze Roho Mtakatifu karibu. Mioyo yetu iko wazi, mioyo yetu ina kiu na njaa, mioyo yetu inakupenda. Tumechoka na dhambi, tumechoka na uongo, tumechoka na uzinzi, tumechoka na usharati, tumechoka na pombe na tumbako. Bwana, tunataka kukuishia. Bwana, tunataka kukuishia. Hatuhitaji kuishi kwa ajili ya nafsi zetu. Huyo hasira tuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za ubaya, pepo za kutokuhurumiana, pepo za masengenyo na chuki, pepo za kujiona watakatifu na huku tunatenda maovu. Bwana, kuona wengine ndio wenye dhambi na sisi hatuwezi kutubu. Baba, utusamehe. Mungu, tuonee huruma. Tuko wakati mgumu sana, wakati ambao mapepo yote ya vizazi imetunyemelea. Mungu, ni nani atatuokoa kama si damu ya Kalvari? Ee Bwana, tunahitaji kuongezewa hiyo damu ya neema. Haleluya! Oh Bwana, haleluya! Tunahitaji kuongezewa damu. Tuko kwenye mapungufu mengi. Fukuza macho ya uzinzi ndani yetu, okoa macho yetu Bwana. Oh Mungu, tunahuzunikia maisha yetu manyonge sana. Karibu Baba mnamo mchana wa leo, ili ibada uliongoze mwenyewe, ulichukua mikononi mwako Roho Mtakatifu, mapenzi yako yapate kuonekana. Mgonjwa aliye mahali yetu Bwana hapa akapate uponyaji wake. Tuingize katika imani Bwana, tushangilie na viumbe wa mbinguni. Tunaamini wako hapa wakitushangilia, tukiwashangilia Bwana Roho Mtakatifu. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba, amen. Tatatuwe makala aoe mo twamone ya ese ya be wa be kalo. Tatatoe makala maoe mawa mwitu twamone ya ese ya be wa be kalo. Tatatoe makala maoe mawa twamone ya ese ya be wa be kalo.
Ningojea Baba, tunakungojea Baba, tunakungojea.
Oh yes.
Yo Yesu.
Ninamshukuru Mungu kwa rehema zake na ulinzi kwetu sote.
Amen. Amen, amen.
Pia na wandugu Malawi wanawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Ni mchungaji wetu Mwamba na ndugu yetu Kakwaya pale Malawi wametukumbuka sana, na hivyo wamelisalimu kusanyiko la Mamre hapa kwetu Bowling Green.
Amen, amen. Eh.
Bwana wabariki sana na abariki hao watumishi wake kwa kutukumbuka.
Amen.
Amina.
Amen.
Nchi ya mbinguni ni kwa ajili ya bibi harusi tu.
Amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen. Yesu.
175 katika nyimbo za wokovu, wimbo ambao unasema shamba la Mungu lime. Sauti haziko mzuri sana siku hizi, mabadiliko ya hewa inatuharibu sana. Shamba la Mungu limeibadi ndani ya za
For this opportunity again, because we are no worthy, we are no right as other people. We just say thanks, Lord, because it's your willing. Bless those who give the offerings to you and forgive those who didn't put, because we know it's your word. We have to give you everything that we own, because it's you who gave us, and we have to trust, we have to try you for the small things that we have, and you can bless us because we give it to you, Lord.
Amen.
Thank you, Father. We commit all the service in your hand. Be with us, Lord. Just come and show us.
Amen.
Just come and show up for this service. Bless your servant who going to pass through this morning. Bless all the songs which are reserved. We put everything in your hand. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Ndio, tutakaribisha neno kwa wimbo huu wa wokovu. Karibisha neno katika wokovu mara moja. 186, kwa lugha nyingine 186, wimbo unaosema fanyia Mungu kazi leo usiku waja. Ndio, siku inakuja ambayo hatutafanya tena kazi, itakuwa ni pumziko. Basi fanya kwa bidii. Amen.
Amen.
Fanyia Mungu kazi leo usiku wa mtumikie Mungu siku zako. Anza mapema, anza mapema sana. Dumu mchana. Ndio
Kuliko kuwa na mikono yote miwili na kwenda jehanamu.
Ndiyo.
Na macho yetu Bwana, bora tuwe vipofu ama tuwe na jicho moya kuliko kwenda na yote mawili kuzimu.
Amen.
Tufanye vipofu vya ulimwengu.
Amen, amen, amen.
Ulimwengu kuna mambo mengi ya kutupotosha, mengi sana Bwana.
Amen.
Tunakuomba uweze kutusaidia. Uliotuma huu ujumbe, ukajua kuna watu watakaoamini, na kwa kweli sio rahisi kuamini.
Amen.
Naomba tu rehema. Kwa maana Mungu tunaomba jinsi ulivyotupenda kabla ile misingi ya ulimwengu,
Amen.
Amen, amen, amen.
endelee Mungu kuwa nasi.
Amina.
Tazama sisi tu wadhaifu sana Bwana.
Amen.
Mara nyingi tunataka kufanya mazuri na kutaka kuishia wewe na kutaka kufanya mapenzi yako, lakini mara nyingi tunajikuta tumekuacha.
Amen. Ndiyo Bwana. Amen.
Si kwamba tumekusudia Bwana kufanya hiyo,
Hey.
Iko kweli.
lakini tumedanganywa na yule mwovu. Kwa hiyo Bwana utuhurumie sana, tuhurumie sana wote hapa.
Amen.
Roho zetu tunaziweka kwako.
Amen, amen.
Makosa yote tumeyafanya katika hii wiki Bwana, yote tunaiweka chini ya hiyo damu yako.
Amen.
Hey.
Ihurumie yote na ututakase sana. Sema hata dhambi zenu zinaweza kuwa nyekundu sana, utazigeuza nyeupe kama vile snow.
Amen.
Bwana utufanye hivyo, dumishe roho zetu, tupatie na ile furaha ya mbingu ambayo hiyo haitakoma kamwe.
Amen.
Karibu kwetu katika ibada ya leo. Bariki wana wako walioacha vyote, nasi tubariki katika yote kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndugu Toto yuko na msiba, mke wa mkubwa yake alifariki Kongo. Haleluya, alifia Kalemie nasikia. Kwa hiyo yuko na msiba. Kijana tena nafikiri ile wiki alikuwa amempoteza baba yake mdogo. Haleluya. Kadiri mnavyoona wote wanavyozaliwa na ndivyo wengine wanavyokwenda wanakatika. Bali kupadu kunakuwa insurance moya inakuwa kinaangalia miaka.
Ndiyo.
Ukiwa na miaka mingi wanakukata mingi, ukiwa na miaka kidogo wanakukata kidogo, kwa sababu wa miaka mingi atakufa mbio. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu nakwambiaka pale, unaona hii miaka yangu na yako ya 30, tukiishi sie wote, mimi nitakufa mbele yako. Unaona vijana wanacheka, lakini ukweli ndio huo. Haleluya.
Amen.
Amen. Na nabii anasema haiko vizuri zaidi kuishi miaka mingi.
Amen.
Hebu fikiria ukiishi miaka 300 utachanganyikiwa. Utasema mbona ni kama niko naishi na wengine watu. Kwa sababu vyenyewe ulikuwa unaishi zamani na vyenyewe utakuwa unaanza hautakuwa unaendana nao. Haleluya.
Amen.
Wewe utakuwa hujui simu, wewe unajua. Piga simu mzee, mzee hajui telefoni. Mara wewe unaiweka makwapa, unaona? Unageuka kuwa kichekesho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo. Si kwamba tutaishi miaka mingi sana. Piga yako 80 pale, 99, ujue pale umeshakula mingi. Amen.
Ndiyo.
Sio nasahau hiyo. Na venile yako unaiandaa mwenyewe. Amen.
Amen.
Labda nisisahau, kesho kuna mabadiliko ya saa. Nyinyi mnaoleta watoto.
6, 6.
Yaani tumieni masaa ya kwenye simu. Lakini kama za kubambazi zile pale. Nakumbuka siku moja ndugu wengi akaleta watoto, sisi tulishatoka.
Ibada ya Jumapili ya watoto. Tutaingia tena, tumeshatoka. Kwa hiyo msichelewe kesho kwa ajili ya majira yatakavyokuwa yamebadilika. Kwa hiyo usiku kutakuwa unaingia ingali saa 9. Saa 9 tu jua. Sasa ndio Wasabato wao wanasema hawako naangalia hiyo sana, angaliaka kama jua linaingia, manake siku inafanya nini? Inaisha. Sasa saa 9 mbona usiku umeingia? Jua lionekani. Sabato inaanza. Utaniulizia na hao mkiwaona. Kimvumba mwe mniulizie hilo swali, na mimi naona vinachanganya sana. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nafikiri kuna kahali kabaridi. Na nilikuwa nafikiri labda mimi tu mwenyewe ndio sauti inapoya, ni watu wengi bwana. Ni wengi kabisa. Nilikuwa pale nimeona mwingine engineer pale wa Padu. Niko nasema sauti kama inaenda. Nasema na mwingine huyo. Sasa hivi hali ya hewa sio mzuri. Haleluya.
Amen, amen.
Mnaturumia turumia. Sauti zetu haziko sawa. Kembo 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 kuna nalola kembo. Kembo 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 kembo.
Baba.
Nyumba ya Baba. Amen, amen.
Nasoma pale frere kwenye Yohana sura yake ya 5
Yohana
30 39.
5 Yohana Injili 30 hadi 39 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Ndio.
Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Amen. Amen.
Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli.
Ndio.
Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka.
Ndio.
Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kushangilia nuru yake kwa muda.
Ndio.
Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana,
Ndio.
Amen.
kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazo tena zinashuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Ndio.
Amen.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio.
Amen.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye.
Mm.
Ndio.
Mm.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ndio.
Amen.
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 Mungu abariki neno lake, mnaweza mkaketi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi katika wakati kama Mungu hakupi neema utapotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio wakati huu tunaishi hamo kwamba ni wale tu wenye Mungu akupendaka wapotee ndio watakaookoka.
Mm. Amen. Amen.
Ndio wakati tunamoishi. Hapo kwenye tunatoka kusoma, huyo ni Yesu mwenyewe, haiko mie. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akavala mwili akaitwa Yesu Kristo.
Mm.
Anafika kule Palestina, kule kwenye angepasha kuzaliwa, kule kwenye maandiko alitabiri kwamba Masia atakuja.
Amen. Amen.
Alifika pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akakuta watu ambao walikuwa pale walikuwa wameshafasiria maandiko vibaya, naye akafika pale alikuwa ni mwokozi wao. Amen.
Mm.
Uzima wa milele kama Mungu akupatie na wenyewe, Mungu akupe wewe na akili zako hauwezi,
Kabisa.
haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu Yesu alisema imefichwa wenye kusoma na wenye kujua, ikafunuliwa watoto wadogo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha Mungu akupatie rehema, aseme weye napenda ukuye mbinguni.
Mm.
Mm.
Ni wale tu wateule.
Amen.
Tofauti ya vile hakunaga mwaye, hakuna mwaye. Haleluya.
Amen.
Alikuja kawaambia, Yesu alifanya miujiza ya kabambe, alifanya vya ajabu vyenye walikuwa bado hawajawahi kuona.
Mm.
Akawaambia, mie nikijishuhudia mwenyewe na kujitapa nitakuwa sawa vile nyie.
Mm.
Tunajua sie mtu akisha kuwa na franga,
Mm.
anasema kai nitakuwa nitakulipa, utanibeba wapi? Sio maneno hayo,
Mm.
si vile? Na mtu akishajua kama yuko na bulozi yeye ndo hatari.
Amen.
Unasikia kama maneno yake yanakuwa yai. Oh, ele manu eo. Ele manu eo, unasikia? Sio kwamba uko mwanaume kwa sababu ya miaka, hapana. Anajua yeye akisema kumaliza atakumaliza.
Mm.
Anajitapa maneno yake. Sasa mimi nikisema kama vile nyewe mnasemaka, nitakuwa kama tu nyie. Siwezi fanya vile.
Amen, amen.
Mie wa kunitapa mie ni baba yangu.
Amen.
Ndio anapaswa kunitapa. Lakini hebu niwaambie, Yohana Mbatizaji, nyewe wote ambao mnamwamini kwamba alikuwa nabii, mlienda kwake mkamuuliza, je, wewe ndio Kristo? Maana wewe ndio Masia? Yohana aliwaambia akasema, hapana, iko mie. Haleluya.
Amen.
Mkamuuliza, wewe ndio? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani na kuya kutengeneza njia, lakini Masia yuko anakuja nyuma yangu.
Mm.
Si nyie ndio mnaenda kumuuliza?
Amen. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Niko nawakumbusha hivyo, si kwamba napenda nijitape, hapana. Napenda kuwakumbusha vyenye Yohana aliwaambia, kwa sababu muamini muokoke. Kwa sababu nyie ndio wenyewe mlienda uliza Yohana.
Mm.
Haleluya. Na nawaambia Yohana alikuwa nuru kidogo, lakini hii ninayowaambia iko nuru kabambe sana.
Amen.
Hivi iko naambia wanani? Mafarisayo, watu wa kwenda kukanisa.
Mm.
Anajaribu kuwageuza watoke mwa yale mafundisho, awatoshe mtorati, awapeleke kwenye neema. Lakini hawakuwa wanasikia, hawakutaka kuelewa. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia, nyie kila mara nawaona mnayachunguza maandiko na mnaamini kwamba ndani ya hayo maandiko ndimo mna uzima milele. Nawaambia hivyo, huyo nyie mko mnasoma soma. Bana nisema mie umo. Kama likubali hivyo yote hamuna. Sasa Yesu angefanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kenye baba alikuwa anaangalia, huyu si mtoto wa fulani, huyu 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 vikaishia pale.
Amen.
Ndio maana uwepo wa Mungu unaweza kwa uwepo usiutambue kama Mungu hakufungua nini macho uone.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo sitarajie eti kutakujaga watu wa mingi kwa Yesu, hamuna. Kama huyu Yesu, tuache kwanza mimi, tuache mhubiri mwingine. Yesu mwenyewe si ndio Mungu?
Mm.
Inamjia vigumu hivi kuwa convince. Wewe ndio utaweza. Kama haiko mteule hawezi toka. Mimi nawaambia, wenyewe wako hapo wanazisikiaka wanarizika.
Mm.
Amen.
Kama haiko neema, jana nilikuwa mgari wasikia mtoto mmoja mwanamke ananiambia, yaani nilisema kwa madhehebu Brema sijui. Ndio hivyo kisi vitu viko. Pastor anampigia simu, niwe wewe ushikembeshe. Rai. Ushikembeshe. Yeye akamwambia, akaniambia mgari ine sina kimbishaka. Ine sina kimbishaka. Shikila nyikemba. Shete kalamba ikemba. Osobele nicho kemba vile. Na bwana hapa ona ndio onge. Mungu nasikia makanisa. Yaani nilishindwa nikaishiwa, niko mgari kwa naendesha gari.
Amen.
Kweli hivi vitu vinakuwa kumbe. Shike unajicha ole, shike unajicha ole. Ndio kwa tunaambia hii ndio hata na wase oh chikia. Angalia mwaiko na milioni ibishe ni muhuni moyo wa si Haleluya.
Amen.
Hata useme haye, hata upiga chini, piga yulu. Amen. Ni vigumu kwake kumgeuza. Kama hana ile mbegu haitawezekana.
Kabisa.
Haitawezekana. Yaani hata aone uchafu mbele yake hivi. Wewe unaweza fikiria kama kanisa Katolika. Wewe wanajaza watu yote vile. Rundo ya watu. Na wenyewe kunapitika kule. Mkoje kuona kwamba ni neema tu ya Mungu inaweza kufanya mtu kutoka.
Amen.
Mule muko uongo ambao unaonekana na macho, my friend na wasema. Uongo wa kuona na macho kwamba hapa tuko tunadanganywa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sikikuza majivu, unaenda wanakupakala majivu mkichwa na unavumilia tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hii tunavyoongea na nyie, Mungu ametutembelea. Kwa nyie wenyewe muliamini message, mumepata neema kabambe.
Amen.
Amen.
Sa kama kuna mtu mimi naambiaka watu, hakuna mtu mwenye kupendwa kunizidi. Haleluya.
Kweli kabisa.
Hii amen. Kama jinsi tulikuwa tunapenda kuyaka Ulaya, eh?
Mm.
Manake hivi wewe umepata protection ya kwenda mbinguni.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tungekuwa mahali ya mwili, manake UN ndio ingekuwa inazunguka kwako na gari na ile bendera yake UN kwa nyumba yako.
Mm.
Kwa sababu uko unaenda Ulaya.
Kweli kabisa.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe wa kutoka kwa tatu, karatasi ya 43, paragrafu 286.
43, 43, 286, neno la Mungu linasema, na leo hii nini dot kile tulicho nacho miongoni mwetu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na pia nasema kile kenye tuko nacho sie wakati huu miongoni mwetu, eh?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua kama kule Bubembe kuna watu walikufa na njala na krizi na zahabu ziko chini ya udongo ya nyumba yao. Simewambia habari ya kupasula liwa. Unaweza ukakufa na njala na mboga ziko nyuma. Angalia kule kwetu. Na si migomba iko na kufa bure pale na kumbe ni chakula babama ziko na kula kila siku.
Mm.
Kwa juu ya nini hatujui. Unafikiri hawana afya za mzuri?
Wako nazo.
Eh? Vile kumbe vile vinani vigogo vile, eh?
Mm.
Mboga. Eh? Kile kitoto vitoto tulikuwa tuna, eh?
Mm.
Mboga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Tatizo ni nini? Kutokujua. Tunatokaga tu na hapa pale na baba naenda wanapotelea mlo mumayani wa pale kupatu hivi. Kila mtu kuna sachet yake. Tunaangalia walikula hii miti. Wanakula mboga.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kawa na kitu wewe mwenyewe usijue kama kuna kitu cha thamani.
Mm.
Kutokujua kwako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anza tena pale.
Na leo hii nini dot kile tulicho nacho miongoni mwetu,
Leo hii, kile kenye tuko nacho leo,
huyo Roho Mtakatifu mkuu
huyu Roho Mtakatifu mkuu wa wakati huu
ni zaidi ya nabii.
iko zaidi ya manabii wenyewe naiwaka, iko zaidi ya Isaya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ambayo tuko nayo si leo. Amen.
Mm.
Iko zaidi ya Luka, iko manabii wenyewe unaiwaka wewe mu Biblia. Amen.
Mm.
Iko zaidi. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu wetu leo. Ona tuna Roho Mtakatifu aina gani pe? Roho Mtakatifu mwenyewe anazidi Roho Mtakatifu wa Mikaya.
Mm.
Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudilia tena pale.
Napapenda sana.
Na leo hii nini dot kile tulicho nacho miongoni mwetu,
Na leo hii kile kenye tuko nacho leo hii msiye,
huyo Roho Mtakatifu mkuu ni zaidi ya nabii.
huyo Roho Mtakatifu mkuu iko zaidi ya nabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo Roho Mtakatifu ndani yako frere ni hatari.
Kabisa.
Amen. Roho Mtakatifu wa wakati huu frere, ni hatari, ni moto wa kuramba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu aliyedhihirishwa miongoni mwetu.
Manake ni Mungu mwenyewe, c'est Dieu lui-même. Amen.
Amen.
Ambaye yuko anadhihirishwa ndani yetu, Mungu mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu wa kuotesha migulu.
Mm.
Amen.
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 Wa kuhamisha milima.
Mm.
Ni Roho Mtakatifu kabambe. Haleluya.
Amen.
Unaweza uko naye lakini usiwe kama uko na nini. Watu walikufa na njala Kongo ajabu. Ile wasoki ukiolewa bwana. Sisi tunaenda vua tu samaki. Usionge bwana, usionge unaenda samaki. Kumbe bwana, vitamini ajabu iko haina haja kwenda kuroa samaki. Ni wewe kukamata na kukalanga na kalanga na kalanga, kisha ile manyoya la. Si vile?
Mm.
Si vile?
Ndiyo.
Lolonga mkoa unaliwa Tanzania. Kongo mie nani alikula lolonga?
Mimi nakulaka sana.
Eh?
Mimi nakulaka sana.
Ah. Haleluya.
Amen.
Lakini nakwambia frere, tulikuwa mnaruka hivi mnajirukia mhewa si vile mnaenda. Lolonge. Ukikula tu sinakwambia ndio habari nakwambia. Sisi tulikomala. Hatu yake matembele kama inakuliwaka. Ungekula matembele wewe. Matembele, hii matembele ungekula wewe. Ungekulia wapi? Wetele wiki. Wetele viazi vya vizungu. Viziliwa ndio kila ina vinakuliwaka hiyo mayani ya viazi. Ye tukikuwa watoto. Kumbe ukiweka mumikeke yelelelele. Si ndio hivyo?
Mm.
Kutokuyua.
Amen. Amen.
Uko na Roho Mtakatifu wa ajabu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu wa wakati huu. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu aliyedhihirishwa miongoni mwetu pamoja na neno lake likithibitisha hilo.
Amen. Amen. Amen.
Twende ndugu.
Anafanya zaidi ya nabii,
Anafanya zaidi ya Isaya.
Amen. Amen.
mara elfu zaidi ya yale manabii wafanyayo.
Yaani yeye, amen.
Amen.
Huyu wetu wakati huu, amen. Anafanya zaidi ya wenyewe na yeye manabii walifanyaka.
Mm.
Tupatie mfano.
Eliya.
Eliya, si nabii? Eliya nabii mkubwa.
Eliya mmoja wa manabii walio wakuu sana wa wakati.
Eliya nabii mdogo huyo. Eliya ni nabii mkuu.
Alifanya tu
Na Roho Mtakatifu huyo huyo.
mambo manne ya kimbinguni
Ine ya kimbinguni, ine katre.
katika maisha yake yote ya miaka 80 na kitu.
Miaka 18 alifanya ine.
Amen.
Eliya. Twende.
Naye Elisha
Elisha yeye aliyeachiwa ile kanzu, aliyepokea roho ya Eliya mara mbili.
akiwa na sehemu maradufu alifanya minane. Amen.
Ine mara mbili, mnane.
Nasi tunaona maelfu
Aha. Ye, maroli na yana.
kwa macho yetu wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
India nilibatiza karibu nusu yote ya nchi, plus de 500,000. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mie mwenyewe nilisoma gazeti la zamani India religion. Mi hapana mtu mwingine kwa kiamini message pale pale kwetu mu miaka ya 90. Haleluya.
Amen.
Si mnakumbuka zamani kulikuwa kunatoka bana nchi wanalima nini dini yao, si ndio hivyo? India religion branhamiste, mie huyu, hapana mtu mwingine. Mu miaka ile ya zamani ya 60 kule kukawa frere ya mingi, na pia anasema kenye kiliwaua balikosa wachungaji.
Mm.
Amen.
Amen.
Unajua kama unaamini, kama hauna kukuchunga, uko na asilimia kubwa ya kurudia muulimwengu.
Amen, amen. Amen.
Sivile?
Mm.
Sivile?
Ndio.
Unafikiri kila mtu mwenyewe atatoka Ulaya, Afrika, anafika huko akafanya miaka 10 angana simama bila kukusanyika? Unafikiri kila mtu? Eh?
Ni Mungu hii.
Angu.
Oui.
Nakwambia
Kumi iko mingi kwa.
kumiko mingi.
Eh. Kumi iko
Mingi kabisa.
Mingi.
Hapana bali.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hutajua jinsi utakavyoanguka. Taenda enda tu pole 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 pole. Amen.
Mm.
Ndio maana kusanyika ni kitu muhimu sana.
Amen.
Ukifika mwichi kama hizi ukapata kasehemu hata kadogo ka watu mbili tatu mnakusanyika. Hiyo usiache hiyo.
Amen, amen.
Mm.
Hiyo ni kwa ajili yako, faida ni weye.
Eh.
Nakwambia frere huko nje utaona. Haleluya.
Amen.
Leo Roho Mtakatifu ambaye tunaye leo amefanya vya ajabu. Vya ajabu wafrere na basere. Haleluya.
Mm.
Amen. Amen.
Tuko na Roho Mtakatifu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuombi madawa mizizi mizizi tukwambie uende kuinama. Haleluya.
Mm.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu mwenye iko zaidi ya nabii.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kwa macho yetu wenyewe tunamwangalia malaika wa Bwana katika nguzo ya moto.
Haleluya.
Uchunguzi wa kisayansi. Amen.
Uchunguzi wa kisha hii foto hii. Ndio maana utaona mwasambule zote za mafrere hizi foto iko saki. Hii ni ushuhuda.
Amen.
Haiko Branham aliwaambia mpige. Haleluya.
Amen.
Balipiga wenyewe. Wakaosha wenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Wakashtuka wenyewe. Wakasema mbona hii inakuwaje? Mbona kuna mwangaza yulu? Bamwe ni nguzo ya moto. Pengine aseme hapana. Inawezekana kule ku studio mkuosha inawezekana. Mafoto yanaingiliana, wakutana vitabu iko yule ya kukichwa yangu. Ama nakanyaga maredio yenyewe mimi sikupigwaka. Vinakuwaka. Kule uma unani?
Niishi.
Vinakuwaka. Nasema no, tuko Marekani bwana. Wa Marekani sisi tunafanya uchunguzi mpaka patia mtaalamu kwenda kuchunguza hivi. Akasema yeah, msisumbue. Wakati alikuwa na ubiri ilikuwa pale, na Mungu alifanya vile kumakusudi.
Mm.
Amen.
Hii ndio tukio la moya ambayo Mungu anaamua kushikwa foto.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile ya Paulo kuna foto.
Mm.
Ya Musa kuna foto ya.
Amen.
Lakini hii iko na foto.
Amen.
Onyesha kwamba Roho Mtakatifu ambaye tunaye, haleluya, Roho Mtakatifu wa mesaje hii ni mkuu zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Unaona hiyo inawekwa.
Amen.
Ukiona mtu anafanya ubishi, nitakupatia na video frere mwenyewe aenda kuitafuta kwenye iko mumize Washington, inachungwa hii. Anza tena kweli,
Nasi tunaona maelfu mara maelfu kwa macho yetu wenyewe. Tunamwangalia malaika wa Bwana katika nguzo ya moto.
ndiyo.
Uchunguzi wa kisayansi ukilipeleka ulimwenguni, tukijua ya kwamba watahukumiwa kwa hilo.
Aha, bo benyewe batahukumiwa kwa sababu walikamata wao wenyewe na wao wenyewe wakaenda weka.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo wanaweka ushahidi na hawataki kuamini mpaka pale.
Amen.
Wewe niambie sasa, mnasema watu wataamini? Haleluya!
Amen.
Kwa nafikiri aliyechunguza hiyo akaona ilikuwa nguzo ya moto, aligeuka kuwa frere. Aliyepima akasema kweli ni nguzo ya moto, akasaini George Lacy. Unafikiri aligeuka kuwa frere? Haleluya!
Amen.
Hata Yesu anaweza kutembelea kama haiko neema yako, haiwezekani.
Amen.
Ni wale tu walionipa Baba ndio watakaokuja.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Twende.
Watahukumiwa kwa hilo.
Ndio.
Yule mwana kondoo alifanya nini? Yule malaika wa Bwana ambaye alikuwa ni Kristo. Mnaliamini jambo hilo? Kusanyiko linasema amin.
Amen.
Yohana Mtakatifu 6.
Mm.
Wote walikuwa wakinywa maji haya huku wakiwa na wakati mzuri sana na kushangilia. Yeye akasema, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yohana 6, Yesu anawaambia, manake wewe unataka kusema kama wewe ndio Masia, kama wewe ndio ule Kristo, tufanyizie muujiza. Sasa Bakristo walikuyaka, tulikuwa na Kristo moya hapa, aliitwa Musa. Je, alifanya miujiza, mikate ikatoka mbinguni. Yesu akamwambia haiko Musa ndio alileta mikate, mikate ilifanywa na baba yangu. Amen.
Amen.
Kama ni baba yako na wewe tufanyizie muujiza basi, tusishie na wewe mikate, tuko hapa na hii njala tunasikia hapa. Ochocho ashianwe twaungwa njala, fanya muujiza Bwana, tukule Bwana ile maana na wewe ishushe, si wewe ndio Kristo. Mnapenda nishushe mikate ishuke kama Musa, ndio mkule aseme, ndio mshibe aseme, ndio mtaamini aseme. Basi mie mnayoona ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Hebu fikiria, watu wenye njaa mnaweza waambia vile watakuamini. Batu bao ngwanjano na wala vile waaminio. Yeye kuwaambia vile alikuwa anawadanganya, alikuwa anawaambia ukweli. Lakini nakwambia pale balisirika ajabu.
Mm.
Mm.
Ye? Sisi tunasema mikate, wewe unasema wewe ndio mkate. Alafu unatuambia wewe ndio ulishuka. Yaani tukukule wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukukule wewe. 6:41.
6:41 neno la Mungu linasema, basi Wayahudi wakanungunikia
Yaani walisirika.
kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Alisema nini? Kwa sababu aliwaambia yeye ndio ile mikate iliyoshuka kutoka mbinguni. Na wanasikia njala. Haleluya.
Amen.
Bakasirika. Nafikiri hata na wewe ungesirika. Mtu kuna mlomba afanye mjizo chakula ikule mkule mshibe. Alafu yeye anakuambia yeye ndio ile mkate si hata wewe bwana. Sitaona huyu pastor mmoja huyu. Amen.
Amen.
Bakanungunika kisha
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu
wakasema nini? Huyu sio mtoto wa
ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Haleluya. Huyu baba yake ndio Yusufu, na anakomana tunamuona hapa. Inakuwaje yeye angeuka ndio chakula ilishuka? Yaani ndio muujiza yenyewe iko nasema sie tukule. Haleluya.
Amen.
Mm.
Leo mimi na wewe tunaweza sema hivi. Alikuwa anasema kweli, alikuwa anadanganya.
Kweli kabisa.
Sema kweli.
Ndio sisi tunasema inakuwa kweli.
Eh.
Mm.
Bwana anasema bora ile wakati ilikuwa kweli vile.
Eh.
Mm.
Ndio hivyo sasa. Inakuwa pase.
Amen.
Ndio maana tunasema sasa ilikuwa kweli. Pase.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Present ndio hii kwamba Mungu ameamua kupigwa picha. Haleluya.
Amen.
Batamini hayo tena.
Mm.
Batamini hiyo kwamba wakati huu Mungu mwenyewe amen
Mm.
Amen.
ameamua kupigwa picha ili watu waamini kwamba iko kweli. Batamini hayo.
Mm.
Batamini.
Bana.
Lakini hiyo pase watakatala.
Mm.
Ndio maana nabii anasema wanadamu ndio kisa wanakuwaka. Wanakuwaka wanakamata Mungu, wanamwamini mupase, kisha wanamtosha mupase, wanamtupa mfitile kisha atakavyokuwa. Lakini presa hawataki kusikia hiyo.
Amen.
Hawataki kuamini hiyo.
Amen.
Amen. Kweli kabisa.
Hiyo ndio kweli. Amen.
Mm.
Walisikitika, wakaumia.
Mm.
Maneno yenyewe Yesu aliwaambia kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Twende.
Yeye akasema, mimi ndimi chakula cha uzima kitokacho mbinguni kwa Mungu.
Akasema nini?
Mimi ndiye ule mwamba uliokuwa nyikani.
Asema mimi ndio ule mwamba yule alikunywa kwa mai.
Wao wakasema, sasa tunajua wewe una kichaa.
Tunaisha leo. Yaani wewe tena unadanganya. Yaani magonjwa benye tuko nao hapa kwetu. Ole mwachi.
Mm.
Wala ole mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Frere Imani kisa alikuwa mgonjwa yake, alikuwa anaona maono ya ajabu. Frere Imani, nakumbuka ile maono yako. Mpaka Frere akasema hata hii haiko maono ya kweli. Unaona mtu anapokuwa ameshagonjwa anaanza ona, maana anaona nyoka. Ndio ale ole ano. Yeye kiachwa. Bacho bacho mudaine bacho. Haleluya, mtu amegonjwa.
Amen.
Sasa na baba wakasema no. Huyu mtu huyu hivi maneno kwa nasema sema ameshagonjwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anagonjwa wazimu. Unayo mtu anapogonjwa wazimu anasemaka semaka sana sana, na maneno wenyewe tuna maana tukamatani.
Mm.
Iko mumikeke tofauti, anakuwa mumasashe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na kusemesha semesha yeye peke peke pale, hata kala yeye peke unasema sema. Bakaanza kamata Yesu kama mgonjwa naye. Wewe unagonjwa, Shaona unagonjwa kichaa, bazimu. Bazimu tu. Twende vile.
Wao wakasema, sasa tunajua wewe una kichaa. Wewe ni mwenda wazimu. Wewe una pepo juu yako.
Uko na mapepo.
Wewe ni mtu mwenye kichaa, mwenye pepo. Unajua watu wakiingiwa na pepo wakati mwingine wanachangamka sana, wanakuwa wa kidini.
Ndio. Wanakuwa kidini sana.
Walisema, wewe ni pepo,
Wewe ni pepo.
una pepo juu yako.
Uko na pepo juu yako.
Wewe ni Msamaria na una pepo juu yako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baka mtena mgeuza. Wewe hapo hata umetola hata mbondo. Sinaona ile group ya mabondo, eh? Ukisema tu tofauti na mabondo, eh? Sema okay. Tale mbondo. Unasipata hata wanajua baba yako na yataza kutafutia babu baba bale bana mojo ba ya ba. Bana mojo ba ya ba. Haleluya.
Amen.
Asema wewe hata hauko Myahudi. Wewe Msamaria. Usikilize. Wanamtupa ngambo ya pili. Kwa sababu tu anasema vitu iko tofauti na jinsi wao wanavyowaza.
Mm.
Wewe Msamaria, wewe nini?
Kasema, na hapa wewe hata hujapata zaidi ya umri wa miaka 50 na unasema ati wewe ulimuona Ibrahimu.
Yaani wewe unagonjwa na Ibrahimu unasema ulimuona. Hata sekati hujakuwa naye. Ibrahimu alikufaka ni leo.
Naweza kumuona akirudi nyuma hatua chache.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria uwepo wa Mungu usiotambuliwa. Wewe ungekuwa pale. Tuache kwanza hapo, tuache na wengine. Hebu fikiria na wewe na akili zako. Mtu hajafikisha sekata anakuambia yeye ni mikate kutoka mbinguni. Anakuambia yeye Ibrahimu alimuonaka. Yeye ndio ulikuwa ule mwamba. Na baba yake unamuona. Na kisi mlikuwa mnacheza nyie wote. Mlicheza nyie wote. Yesu, twende kunoka huku. Haleluya.
Amen.
Wanaenda kunoka. Ndio aanze kusema hayo maneno, wewe ungeamini.
Ni ngumu sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko tunawalaumu laumu kosa na sisi kujilaumu.
Mm.
Amen.
Amen.
Vilikuwa vitu vya hali ya juu.
Mm.
Niveau ilikuwa yulu, bo walikuwa chini. Ilikuwa tu ni ule mwenye Mungu anapenda tu ndio angeweza kuona kama vile Petro.
Kabisa.
Na ndio maana Yesu alikuwa anawachagua, nifuate. Wewe kuya.
Mm.
Hakuna ubishi.
Mm.
Wewe kuya. Na wewe kuya. Alikuwa anajua nani mwenye atavumilia hayo.
Mm.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Alivyowaambia kwamba yeye alimuona Ibrahimu. Bakasema wewe hujafikisha miaka 50 unasema ulimuona. Yesu akawarudisha miaka ya zamani sana. Akawaambia,
Naweza kumuona akirudi nyuma hatua chache. Kasema, mimi niko ambaye niko.
mimi niko ambaye niko.
Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Hata Ibrahimu hayazaliwaka, mie niko.
Amen.
Huo ulikuwa ni moto unaowaka,
Mm.
Amen.
ile nguzo ya moto kichakani.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kabla Ibrahimu hajakuwepo, mie nilikuwa deja niko nguzo ya moto. Nakwambia mafrena masee, hata Yesu angejitapa hai, batu wasingemuelewa.
Alikuwa anasema vitu ya hali ya ni kama vile mwehu.
Mm.
Alikuwa anasema vitu kama vile mwehu. Anasema vitu wenyewe batu wengine hizi akili za mtu. Haleluya.
Mm.
Hawezi waza kama vinakuwaka eko.
Kabisa.
Mtu anakuambia kwamba Ibrahim, mimi nilikuwa nguzo ya moto. Unadhamini nguzo ya moto kwanza ni nini?
Mm.
Nguzo ya moto. Nguzo ya moto. Eske mtu anaweza kuwa tena kutoka nguzo ya moto akakuwa mtu? Yaani biko kama maneno mweye ngufu ngufu yenyewe hawezi elewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilitoka kwa baba, ndarudi kwa baba.
Mm.
Mpaka leo na batemwe vingai vinawachanganya. Na tuko na Biblia yote ya kuenea.
Mm.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Amen.
Biblia inaenea yote. Yote tuko nayo. Na watu wanaenda kumasomo. Banashindwa kuelewa Yesu alikuwa nani mpaka leo. Haleluya.
Amen.
Sasa kiipu wenzako hawakuwa na Biblia ya kuenea hivi.
Amen.
Unafikiri ilikuwa hivi? Ilikuwa skandale. Amen.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa ni nguzo ya moto.
Mm.
Akafanyika mwili.
Mm.
Amen.
Amen.
Oh. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
210, 317 kwenye. Patize karatasi.
317, neno la Mungu linasema ile nguzo ya moto iliwaongoza kwenda wapi? Sasa kumbuka, Musa hakuwa ile nguzo ya moto.
Haleluya.
Amen.
Ile nguzo ya moto, amen.
Mm.
Ilikuwa wapi Musa si Musa ndio alitokewa na nguzo ya moto mara kwanza.
Mm.
Akiona kichaka kinawaka moto.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo nguzo ya moto iliwapeleka wapi? Twende.
Yeye alikuwa kiongozi aliyepakwa mafuta chini ya ile nguzo ya moto, na nguzo ya moto ilithibitisha tu ujumbe wake kwa ishara na maajabu.
Ndio.
Amen.
Na ile nguzo ya moto iliwaongoza kwenda nchi ile Mungu aliyowaahidi wao, pale yeye mwenyewe angefanyika mwili miongoni mwao siku fulani.
Mm.
Amen.
Amen.
Nguzo ya moto kwa Musa ilikuwa na kazi moja ya kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, wakamsubiri nani? Masihi. Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kutoka, kwa sababu kule mbele Masihi alikuwa aje awakute wako mwinchi.
Amen.
Amen.
Mm.
Nguzo ya moto ikaja juu ya Musa, na Musa akaandika Agano la Kale.
Mm.
Amen.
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 Ile nguzo ya moto ndio ilimwambiaka venyewe vitendeka muedeni.
Amen.
Adamu akafanya hivi, Eva akafanya hivi, siku ya kwanza Mungu akafanya hivi. Ilikuwa ni nguzo ya moto kanamwambia.
Mm.
Hauwezi nifanye wewe. Kwa sababu mwenyewe alikuwa pale, ilikuwa ni ile ile nguzo ya moto.
Mm.
Mm.
Ule ile Mungu ndio alikuwa mshamba la Edeni.
Amen.
Amen.
Ndio alikuwa anamwambia, nikawafukuza. Nikamwambia ale kusoka kwenye huo mti. Ilikuwa ni nguzo ya moto.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yehova yule wa Agano la Kale. Nguzo ya moto.
Mm.
Amen.
Amen.
Alafu tena twende.
Hilo ni sahihi.
Ndio.
Walifanya nini? Walijiua na kujinyonga nyonga na kila kitu kingine kuonyesha ilikuwa chini ya damu ya mwana kondoo wa kawaida.
Ndio.
Lakini wakati huu utukufu kwa Mungu, ile nguzo ya moto ile tunayoiona miongoni mwetu, ile nguzo ya moto itatuongoza kwenye utawala wa miaka 1000.
Sasa hii nguzo ya moto si. Amen.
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 Inatutosha Mlaodikia.
Amen.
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 Inatuongoza ti mpaka itatufikisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye utukufu, kwenye utawala wa miaka 1000.
Amen.
Ndio kwenye iko natubeba hivi, ndio kwetu tunaenda.
Amen.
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 Tu tunaifuata, tunafuata neno. Ndio kwenye tuko tunaelekea.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Pale yeye atakaporudi kwa watu wake katika ule wakati wa kumiliki wa utawala mkuu wa miaka 1000,
Ndio. Ndio.
Amen.
baada ya huku kutoka, pale ambapo tutaishi umilele pamoja naye.
Amen.
Ndio kwenye tuko tunaenda. Ndio kwenye iko nasonga mbele na sisi tunasonga mbele.
Amen.
Hiyo nguzo ya moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasonga mbele kwenye iko natupeleka muuzima wa milele.
Amen.
Bila hii hautafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alifanya makusudi. Kwa sababu nabii angekuya atuambie tu nilikuwa na ubiri na nguzo ya moto ilikuwa juu ya kichwa yangu. Labda watu wasingeamini sivyo. Lakini Mungu aliruhusu. Shika ye picha watu waone. Amen.
Amen.
Kwa hiyo inatuongoza hatua kwa hatua. Ndio maana tu tunafuata message. Message, haleluya.
Mm.
Pole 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 pole. Hata ukikufa leo, tunajua tutakuona baadaye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fuata, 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 fuata.
Kweli Baba.
Haleluya.
Amen.
Nguzo ya moto. Ndio maana iko mpaka leo kuja kutuongoza mpaka mwinchi mpya. Haleluya.
Amen.
Tunaenda huko. Twende pale.
Pale ambapo tutaishi milele pamoja naye
Ndio.
Amen.
siku zote, yeye ana lile neno la Baba siku zote huthibitisha kuwa hilo ni sahihi.
Ndio.
Amen.
Tuko katika kutoka
Tuko katika kutoka.
na katika kuondoka na kuzima kanda katika muda mfupi.
Aha. Ndio.
Amen.
Marafiki zangu, ndugu zangu, nyote mliopo hapa na wale watakaosikia kanda,
Ndio. Aha. Benye bako hapa na benye batakao hivi sisi tunasikia kanda.
hebu mimi kama ndugu yenu na raia wa ule ufalme wa Mungu,
Aha. Mimi kama mhudumu wenu na raia wa ule mfalme,
njooni nje katika huku kutoka.
njoni, njoni.
Kweli.
Amen.
Mukuye mkutoka, mutoke mu ulimwengu, tunaenda kwenye nchi mpya.
Kweli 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 kweli.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Njoni katika kutoka, twende zetu.
Amen.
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 Twende frere.
Kwani wote wale wanaobaki nyuma
Bale benye banabaki nyuma
watapata alama ya mnyama.
batapata alama mnyama.
Tokeni Babeli, tokeni katika haya machafuko.
Toka Babeli, toka katika machafuko. Nawaambia, wananipigia simu obeloinga okimbishe
Kweli. Haleluya.
mtu wa kuimbisha frere ayo hata kuimba hata atawale ajui, lakini pastor ndiye anampigia okimbisha lwainga machafuko Babeli, maana yake vurugu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe wanakuwa wanachaguana obushikimbisha bino hata benu wote mwashikimbisha hao kule kumazeo kule nikisoda ale brother ndiye utaimbisha dimashi.
Amen. Amen.
Jeshi ya watu wenyewe wakufunzwa ni jeshi ya mubaya sana,
Amen. Amen. Amen.
bafape mtupu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tumalizie frere.
Tokeni katika hii mipango na mtumikie Mungu aliye hai.
Toka katika Babeli. Ndio.
Amen.
Amen.
Hebu huyo malaika mkuu wa agano Yesu Kristo katika ile
Ndio.
Yeye alikuwa nyuma kule akileta kule kutoka kwa kwanza, akileta kutoka kwa pili, na hapa akiwa na kutoka kwa tatu.
Ndio. Ehe.
Amen.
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 Tuko mu troisième Exode.
Amen.
Tena na nguzo ya moto inashindikiza mpaka itafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Malizia 299.
200.
Endelea tu basi, endelea. Ziko na paragrafu tofauti.
Kutoka kwa kwanza, yeye alifanya nini?
Ehe.
Aliwaleta nje toka nchi ya asili
Aliwatoa mwinchi ya kawaida Egypte, Misri,
kwenda nchi ya asili.
kuipeleka Kanaani. Ndio ilikuwa kutoka ya kwanza.
Kutoka kwa pili,
Kutoka kwa pili,
yeye aliwaleta nje toka hali ya kiroho
ehe, kutoka hali ile ya kiroho walikuwa nayo
kuingia ubatizo wa kiroho wa
kuwapatia Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kutoka ya pili.
Sasa
Ya tatu hiyo.
yeye anawaleta toka ubatizo wa kiroho wa Roho Mtakatifu kurudi moja kwa moja kuingia nchi ya milele ya
Ehe, wa Roho Mtakatifu hadi wapi?
Amen.
utawala wa miaka 1000
Amen.
na ile kuu baada ya hapa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu wa wakati huu anatuongoza moja kwa moja kwenye nchi ya ahadi. Amen. Ndio tunaelekea huko. Ndio malengo ya message ni kukusafirisha uende bien, ufike nyumbani salama. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Baba niongoze, malize mwendo.
Oh, malize mwendo Yesu.
Baba niongoze.
Oh, malize mwendo.
Yuko hapa kutuongoza mpaka nyumbani. Kwa hiyo tujikaze, tumsikilize Roho Mtakatifu anapoongea. Malengo yake hataki atupoteze. Malengo yake ni kwamba tufikishe nyumbani salama.
Amen.
Kwa hiyo tujikaze. Safari ni nzito, majaribu ni nyingi na shida. Kuna majaribu ya magonjwa, kuna majaribu ya mateso, ya vita na changamoto za maisha. Lakini yeye tukiweka tumaini kwake, kwa kweli tutafika. Mungu aliamua kushikwa picha na nabii wake ili kutuhakikisha kwamba ni kweli.
Amen. Hey, yes.
Kwa hiyo tufuate mesaji.
Amen. Amen.
Mungu yuko katikati yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu atatuonekania tunapojiweka kwake.
Amen, amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naomba Mungu
Hey, Yesu.
Baba yetu Yesu Kristo,
Amen.
Tume mwami.
tunaamini yote tuliyoyasoma hapa, maana ulituhimiza kwamba sisi tunaosikia kanda kwamba ni tutoke katika
Eh, tume Baba. Amen. Amen, amen.
tutoke katika ulimwengu tuende katika kule kutoka kwa tatu.
Hey. Amen, amen.
Na kutoka kwa tatu ni kutoka katika Roho Mtakatifu na kwenda katika nchi ya ahadi,
Mm. Mm.
kwenda katika uzima wa milele tuliowekewa na wewe.
Mm. Amen.
Bwana tusaidie, ndio maana tuko hapa. Labda wengi wangekuwa masoko na wengine wangekuwa wamelala, lakini tunafuata hiyo.
Mm.
Utuandae Bwana, utulinde Bwana, utusaidie Bwana.
Mm. Mm.
Kwa kweli ngii tulikuwa tunataka kuya Ulaya, tuna hamu ya kwenda mbinguni kuzidi kwenda Ulaya,
Amen. Amen, amen.
kwa sababu tunajua tutakapofika kwako tutapumzika michoko ya kazi, tutapumzika magonjwa, hakuna uzee.
Mm. Amen. Amen.
Oh, Baba.
Tujalie Bwana.
Natamani hiyo nchi mpya na mbingu mpya.
Amen, amen. Hey.
Wenye dhambi watalungula na kutabaki tu walioliishi neno.
Amen.
Amen, amen.
Itakuwa ni mbingu isiyokuwa ya kawaida.
Hey, Baba.
Kutakuwa watu ambao hawako wa kawaida, washindi watupu watakuwa humo.
Hey, Baba. Amen. Amen, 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 amen.
Watu waliotakaswa na hiyo damu yako ndio watakuwa humo. Simba atalala na mwana kondoo, ndege zitaimba kwa shangwe, hakuna kuchinjwa kwa wanyama.
Mm. Mm.
Tunatarajia hiyo mbingu mpya
Amen, amen.
ya watu spesiale ambao tutawaona manabii, tutaona Isaya, huyo Hezekia,
Hey, Baba.
Ndiyo. Amen.
huyo Mikaya, mwana wa Imla, tutawaona wote hao.
Amen. Mm.
Bwana tusaidie nasi tuende kuwaona, ndio malengo yetu.
Ndiyo.
Amen, amen.
Kama tunakwaka tunakusina kukuomba, licho unatuponya na mengine, lakini hiyo ndio jambo kubwa kuzidi zote.
Amen.
Utulinde Bwana, tusiende upande wa adui. Tumeshaamua wewe kufuata. Wabariki wote walioamua kuanzia tu pale waliokwenda Umai wakaamua kufuata wewe.
Mm. Hey, Baba.
Kwa kweli wabariki, wasaidie Bwana. Ikiwa ni leo.